Mara baada ya klabu ya Manchester United kuweza kuikosa saini ya mchezaji wa klabu ya Brighton Hove Albion ambaye anafahamika kama Carlos Baleba, ambaye huyu ni kiungo ambaye amekuwa akiwindwa kwa kipindi kirefu na Manchester United, lakini imeweza kukosa saini yake. Sasa klabu hiyo imeweka hadharani kuwa haitaacha kumfuatilia mchezaji huyo mpaka ihakikishe imeweza kupata saini yake, na imelenga kuhakikisha kwamba katika dirisha lijalo la mwaka 2026 basi itaweza kwenda tena ili kuhakikisha kwamba inapata saini yake na anaweza kujiunga na klabu ya Manchester United. Na hiyo ni mara baada ya kuweza kushindikana awamu hii ya kwanza, ambapo klabu ya Brighton iliweza kutia ngumu ikisema kwamba haimuuzi mchezaji huyo, na hata ilipokuja kuulizwa kwamba inahitaji pesa kiasi gani iliweza kumwachia, lakini bado haikutaja kiasi ambacho ni exact ambacho anahitaji kwa ajili ya kuweza kumwachia mchezaji huyo. Kwa hiyo dili la Baleba na Manchester United likawa limefeli kihivyo, lakini licha ya hivyo mchezaji mwenyewe Carlos Baleba alipoulizwa aliweka wazi kuwa yeye binafsi yake yuko tayari kujiunga na klabu ya Manchester United na hakuna mchezaji yeyote duniani ambaye ana uwezo wa kuikatalia Manchester United moja kwa moja kulingana na alichokizungumza. Kwa hiyo yuko tayari kuweza kujiunga na klabu hiyo licha ya yote ambayo inayapitia kwamba haina mashindano yoyote ambayo inayacheza makubwa kwa maana ya Champions League au Europa au mashindano mengine yoyote, lakini binafsi yake yuko tayari kuweza kujiunga na klabu hiyo. Kwa hiyo Manchester United imeona haina haja ya kwenda kutoa kitita kingine cha fedha, labda euro milioni 50, 70, 60 kwa ajili ya kuweza kumnasa kiungo mwingine, ikiwa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kumpata Baleba katika dirisha lijalo la mwaka 2026. Kwa hiyo Manchester United wanaendelea kupush ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuinasa saini ya mchezaji huyo. Lakini kwingineko katika klabu ya Chelsea pale darajani Stamford Bridge ni kwamba mchezaji Estevao ambaye aliweza kufunga bao katika mchezo wa Brazil ameendelea kuwa hatari na ameendelea kuwa akizungumziwa kila wakati kulingana na aina ya mkataba ambao ameweza kujiunga na Chelsea ambao ameweza kuusaini na klabu hiyo, ambapo kwenye mkataba wake kuna kipengele cha kuweza kumuongezea bonus ya pesa nyingi sana, lakini pia kuweza kutoa add-ons kwa klabu yake ambayo alikuwa akiichezea hapo awali, ambapo Chelsea ilienda kumtoa huko ya Palmeiras, ambapo Chelsea atalazimika kulipa kitita kirefu sana cha fedha ikiwa mchezaji huyo ataweza kushinda Ballon d'Or. Na maswali yamekuwa ni mengi kwamba je, tuna uhakika Estevao atashinda Ballon d'Or? Ndiyo, ni kitu ambacho kinawezekana kama atakuwa na mwendelezo mzuri, kulingana na kwamba bado umri wake ni mdogo na ameonekana kuwa na kipaji kikubwa. Kwa hiyo Chelsea, Palmeiras pamoja na mchezaji mwenyewe walikubaliana swala hilo. Kwa hiyo kama itakuja kutokea siku za mbele Estevao akaweza kushinda tuzo ya Ballon d'Or, basi ataweza kupewa kitita kirefu sana cha fedha, lakini pia timu yake anakotoka ataweza kupatiwa kitita kirefu zaidi cha fedha.